Mwanzilishi wa ugomvi wa majibizano katika mitandao ya kijamii kati ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, Baba Levo ameamua kufunguka leo na kusema kwamba nani ambaye amemtuma aseme yale ambayo ameyasema na nani alikuwa chanzo cha ugomvi. Maana watu wengi walikuwa wanamtupia mpira kwamba Baba Levo ndo chanzo cha haya yote katika mitandao ya kijamii kati ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Baba Levo ndo sababu. Sasa Baba Levo siku ya jana hakuweza kusema chochote, na leo ameamua kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuposti moja kati ya posti ya mjengo wake ambao anaujenga sasa hivi, gorofa lake, na kusema kwamba hakuna hata sehemu moja wanasema Baba Levo umeongea uongo. Mpaka sasa anajiuliza, kwa mfano Mbosso angesema ni kweli Lukuga akasapoti baadhi ya melody kwenye Power, tatizo lingekuwa wapi? Kika na alama za kuuliza. Akaendelea, kwa sababu ukweli alikuwa anaujua, jambo silingeishia pale, lakini kijana alikuwa na hamu ya kumtunishia misuli kaka yake, na yeye ndiyo chanzo cha haya yote. Sasa Baba Levo ameamua kumtupia mpira Mbosso kwamba Mbosso ndo sababu ya yote ambayo yametokea katika mitandao ya kijamii, majibizano ambayo Diamond aliyatoa kwa Mbosso na Mbosso alivyomjibu Diamond. Baba Levo amesema kwamba Mbosso ndo chanzo cha yote, kwamba Mbosso angekubali kuwa eti Diamond sawa, Diamond amenisaidia baadhi ya melody katika wimbo wangu wa Power, jambo lingekuwa limeisha. Kwani Mbosso hajawahi kumsaidia Diamond melody katika nyimbo zake, ama hajawahi kumsaidia chochote Diamond? Mbona kutoka kusema lolote? Sasa katika comment nikamuona Cutting Master akaja akamwambia kwamba na wewe sungekaa kimya tu, usingeleta mambo ya kuandikiana. Sasa baada ya Baba Levo kuona hiyo comment ya Cutting Master, akaja kumjibu kwa kuposti posti nyingine na kusema kwamba kuna mtu anasema Baba Levo ungekaa kimya yasingetokea haya. Ningekaaje kimya? Naona kuna jasho la mzee wangu kwenye kazi nzuri. Nadhani hapo ndipo Lukuga alinikataza akasema kama hawasemi achana nao. Nilijaribu kuacha lipite, lakini baadaye nikadhani labda kijana atakuwa amejisahau. Nilijaribu kumkumbusha kwamba kwenye wimbo wetu pendwa kuna jasho la mzee wangu, basi hilo ndo kosa. Baba Levo anauliza kwa mashabiki na wale wote ambao mnasema kwamba Baba Levo ndo sababu na chanzo cha haya yote kutokea. Anauliza kwamba kitendo cha kumkumbusha kwamba Mbosso bwana, katika hii nyimbo nzuri kuna jasho la mzee wake Lukuga ni kosa? Na Mbosso naye kumjibu Baba Levo pia ni kosa. Diamond kuja naye kumjibu. Mambo ni mengi, una uhuru wa kudrop comment yako hapo chini na wewe tuone mawazo yako yako vipi kwa the way ambavyo Baba Levo amejielezea na kumtupia mpira Mbosso na kujitetea kwamba yeye alimkumbusha tu. Una uhuru wa kudrop comment yako hapo chini nasi the show love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili upate update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.